Mazee huyo daktari akaniuliza, "Wewe msichana, ukiendelea hivi unaona ni kama utafikisha miaka 25 kweli?" Sasa hiyo unamwangalia na tule tumacho twa huruma. Na sasa hiyo ujue venye nimelazwa hiyo hosi hapo, siwezi hadi jilipia bill. Nyumba naishi nyumba ya 700 ya matope, nyumba yenye mtu mkikuwa mnawindana naye anakwambia hebu fungua hii nyumba ama nikojoree ibomoke. Hahitaji hata kukuja ati na panga sijui nini, anakuja tu na ndoo ya maji. Nyumba nalipa 700 ya matope. Hapo ndani hata sina kitu, niko tu na mattress na stove na besheni. Na hapo ndio hiyo nyumba bado ndio nilikujanga kutolewa nikienda jela. Hapo ndio nilikujanga bado nikashikangwa na mangwati. So venye mi nimegonjeka, ujue hata hii venye nimeenda nikalazwa hosi sina do. So ujue at the end of the day bado nilitorokanga hosi. Hiyo ghetto tulikuanga na tabia mbaya, mtu akilazwa hosi tunangoja atibiwe, akitibiwa, akimaliza kutibiwa, akipona tunaenda tunamtorosha, tunaenda naye. So bado nilitoroka nikaenda na bill. Mazee, so yani siku kama ya leo mazee nimekaa hivi home on a Sunday, juu Sunday, siku kama Sunday ilikuanga siku ya kushinda roko, unaamka tu asubuhi unapiga luku, pesa yote yenye umesave wiki mzima unaenda unakojolea yote. Nikikaa hapa hivi, I am proud of me as a drinker who stopped drinking and also as somebody who used to enable addiction. Juu mimi kama ni baa ya keki nimeweka, kama ni wine and spirit nimeweka, kama ni chang'aa nimeuza, kama ni bangi nimeuza. Unaona, I used to be an addict and also I used to be an enabler of bad habits. And I'm so proud of myself. Na kwanza unajua mazee chang'aa, mazee ukiwa unauza chang'aa hata uogopangi. Juu chang'aa unajua hata ukipelekwa kotini unaenda unasomewa mashtaka unapigwa faini ya thao 2. Si eti ni kama bangi ama heroin ama cocaine. Alafu mahali unaendanga kununua chang'aa ya wholesale juu inauzangwa na kibuyu ya five. Hi guys, welcome back to my YouTube channel. If you're new here, karibu sana, feel at home. Hapa tunapenda wageni sana. Kwanza wageni wenyewe ni wameomoka. Juu kwa hii channel advice tunaweza sikiza peke yake is from somebody who is doing better than us so that they can teach us how to get there. So if you're new here and you are doing better than us, karibu, so that you teach us how to get there. If you're new here and you are doing badly than us, also welcome so that you can learn from us. Anyway, my name is Mabeta Mazuri Mafom. If you see me, you see things that God can do for you. So welcome back to my channel. I am 200 days sober today since I stopped drinking alcohol. Clap for me. First and foremost, I'm very proud of myself. I never thought this day would ever come. Ati mimi ni Mabeta, mimi ndio sikunywi pombe. Sikudhani hii siku itawahi kuja. I swear to God, I'm so proud of myself. I feel rejuvenated, I feel refreshed. My life is falling in order. Na mtu asikudanganye venye wanasemanga ati ukiacha pombe pesa ya kulewa inapoteanga. Ni kama hiyo pesa inapotea ukweli. Ama let's say hiyo pesa unaitumia kufanyia vitu constructive. Hautaiona kwa mfuko, but ukiangalia unaona life yako at least ina make progress. And now to celebrate 200 days of sobriety. Imenikumbusha mazee. Mimi nilikuwa nimefika mahali nimekunywa pombe mpaka nimeanza kuuza pombe. Unajua sijui kwa nini mlevi yeyote ama anyone who is struggling with alcoholism, if you ever ask that person to give you a business idea, ama mtu yote mwenye anakunywanga pombe, wacha sasa hii mwenye haijamfikisha ile level ya alcoholism, mtu yote mwenye pombe ishamlemea, ukimuuliza leo unataka kufanya kazi gani, yeye anakuambianga, "Wewe nitafutie kazi ya waiter, wewe nitafutie kazi ya counter, wewe nitafutie ni kama ni mtu mwenye anajiweza kidogo kimfuko anafikiria kuweka wine and spirit, anafikiria kuweka tu pombe. 'Cause misery loves company. Pombe inapenda company. Na pombe ukikunywa ni starehe lakini it's misery. And me, I'm not here to preach to anyone to stop drinking alcohol. 'Cause si mimi nilikufundisha, na hata nikijaribu kukupreachia uache huwezi wacha. When time comes utaacha tu venye mimi nilia. Sa anyway, nimekumbuka time ingine nilikuwa nauzanga chang'aa. Wacha kukunywa. Umekunywa chang'aa sasa mpaka umeanza kuiuza. Hiyo time nilikuwa naishi place ingine hapo Mombasa.
Inaitwa Pakistani. Pakistani iko karibu na Nyali Bridge. If at all ushaienda Mombasa, hata Nyali Bridge labda mnaonanga kwa news. Nyi mnaonanga bridge huko juu, mnaona hizo mahoteli posh posh huko kando zenye ziko na mayacht. Every place yenye kuna kuanga na estate ya masonko, kuna kuanga na kaghetto fulani tu wanakuanga wamekaficha huko, wamekaeka ukuta juu. Kama hiyo ghetto hapo mbele ya hiyo ghetto kuna kuanga na place ya kuchomea Wahindi, so wameweka ukuta. So we kama hujui mahali unaenda, huwezi dhani kuna watu wanaishi huko place baharini, na huko mahali bahari ikijaa saa zingine inaingia mpaka kwa manyumba za watu. Wahindi wanachomwa hapo hivyo jioni, tunaenda kutafuta ma gold kwa hizo ashes zao. Na saa zingine watu walikuwa wanaangukia, unapata ni sonko fulani alizikwa na kibracelet hivi nini, unasikia mjango ameomoka. Mazee, hiyo ghetto mnasemanga ghetto, ghetto za Nairobi ziko afadhali, ghetto za Mombasa ziko very pathetic. Ghetto haina choo, ghetto haina bafu, ghetto haina stima. Lakini sasa Mombasa hakuna flying toilets kama za Kibera. Sasa watu walikuwa wanaendanga kujisaidia baharini. Unaamka asubuhi unaenda baharini. Sasa hiyo mahali unaenda baharini, si wewe peke yako uko huko. Umesquat hivi unajisaidia asubuhi, ukiangalia hii side unaona mama wa mtaa, ukiangalia hii side unaona chief, ukiangalia yani like shida shida mazee, ndio maana mi nachukia umaskini. Umaskini inakufanyanga hadi yani, imagine una squat hapo kupupuu kando ya mzee wa mtaa, kando ya mtu rika ya baba yako, kando ya mtu yani mnapiga story ni kama mko jela. Yani umaskini inafanyanga hadi mnakoseana heshima na muoni nyinyi ni kukoseana heshima. Hiyo ghetto ukitaka kuoga labda uogee kwako kwa nyumba, hawezi ogea nje. Alafu sasa mimi nyumba yenye nilikuwa naishi next door kulikuwanga na mama alikuwa anapikanga chang'aa wholesaler. Sasa mimi nikiamka tu asubuhi hivi nimetoka na kikombe, si nimewambia hakuna bafu, nimetoka hivi nimebeba kikombe ya maji ndio naoga uso hivi, unasikia tu aroma ya changamoto imepita. Unasikia tu aroma ya changamoto imepitishwa hivi, unasikia hey, mware, walikuwa wananiitanga mware, hey, mware, hebu nionjee hii changamoto. Nakwambia nilikunywanga hiyo chang'aa mpaka ikakujanga ikanifanyanga nikalazwa hosi Makadara, Coast General Hospital. Nikalazwa huko 4 weeks. Daktari ananiuliza, msichana, uko na miaka ngapi? Nikamwambia. Akaniuliza, hii ugonjwa ya watu wa pombe chang'aa umetoa wapi? Alafu ukikunywa chang'aa tu mtu anaona unakunywa chang'aa, mara umefura mashavu. Yaani there is a way tu mtu anajua huyu mzee anakunywa pombe na pombe yenye anakunywa si pombe iko na hata adabu. Na ndio mimi nawaambianga kukuwa addicted na pombe utaanza na ma Jack Daniels na ma Black Label na ma Gordons, lakini siku yenye utajipata unakunywa keg, unakunywa morambe, unakunywa chang'aa, hata utajua kazi yako, utakuwa tu unatamani kuget high. Maziwa daktari akaniuliza, wewe msichana, ukiendelea hivi unaona ni kama utafikisha miaka 25 kweli? Sasa hiyo unamwangalia na tule tumacho twa huruma. Na sasa hiyo ujue venye nimelazwa hiyo hosi hapo, siwezi hadi jilipia bill. Nyumba naishi nyumba ya 700 ya matope, nyumba yenye mtu mkikuwa mnawindana naye anakwambia hebu fungua hii nyumba ama nikojoree ibomoke. Hahitaji hata kukuja ati na panga sijui nini, anakuja tu na ndoo ya maji. Nyumba nalipa 700 ya matope. Hapo ndani hata sina kitu, niko tu na mattress na stove na besheni. Na hapo ndio hiyo nyumba bado ndio nilikujanga kutolewa nikienda jela. Hapo ndio nilikujanga bado nikashikangwa na mangwati. So venye mi nimegonjeka, ujue hata hii venye nimeenda nikalazwa hosi sina do. So ujue at the end of the day bado nilitorokanga hosi. Hiyo ghetto tulikuanga na tabia mbaya, mtu akilazwa hosi tunangoja atibiwe, akitibiwa, akimaliza kutibiwa, akipona tunaenda tunamtorosha, tunaenda naye. So bado nilitoroka nikaenda na bili. Mazee, so yani siku kama ya leo mazee, nimekaa hivi home on a Sunday, juu Sunday, siku kama Sunday ilikuanga siku ya kushinda roko. Unaamka tu asubuhi unapiga luku, pesa yote yenye umesave wiki mzima unaenda unakojolea yote. Nikikaa hapa hivi, I am proud of me as a drinker who stopped drinking and also as somebody who used to enable addiction. Juu mimi kama ni baa ya keg nimeweka, kama ni wine and spirit nimeweka, kama ni chang'aa nimeuza, kama ni bangi nimeuza. Unaona, I used to be an addict and also I used to be an enabler of bad habits.
And I'm so proud of myself. Na kwanza unajua mazee chang'aa mazee, ukiwa unauza chang'aa hata uogopangi. Juu chang'aa unajua hata ukipelekwa kotini unaenda unasomewa mashtaka unapigwa faini ya thao 2. Si eti ni kama bangi ama heroin ama cocaine. Alafu mahali unaendanga kununua chang'aa ya wholesale juu inauzangwa na kibuyu ya 5 liter, unapatiangwa aka kachupa kamaji aka ka 500 ml unapati every kibuyu ukinunua. Hiyo time tulikuwa tunanuanga 7, so sijui kama ilipanda. Ukinunua hiyo 5 liter ya chang'aa unapatiwa ako ka kibuyu ka nini, ako ka kibuyu ka half liter of chang'aa. Hiyo nini inauzangwa 120, so unaweza choose ukunywe ama uuze, lakini definitely huwezi uza, unaikunywa. Una makastoma wako wakikuja wakinunua Fanta, wakinunua lita, unakunywa na wao. Yani I was a shitty fucked up human being, but I'm so proud of myself. I've come from very far away. Chang'aa hatutaki, muratina hatutaki, kegi sitaki, hata ukileta Amarula. Sahii hata nikanunua gari hata siwezi taka champagne. Yaani sahii mimi ni chai, Minute Maid, fresh juice, ndo mambo yangu. Maziwa, flavored milk. Kwanza tangu I discovered flavored milk, it has me on chokehold mazi. Lakini mimi what I would say to anyone out there who has a relative, a sister, a brother, an uncle, a auntie, a father, a mother, your friend, your spouse, somebody who is battling alcoholism ama any type of substance abuse, huo mtu usichoke na yeye. Najua saa zingine anakuja anakuibia, saa zingine anakuja ni mlevi anakutusi, saa zingine anakuja anakupiga, saa zingine anakuja anaingia kwa nyumba umeosha, anaingia na matope. I swear to God, me being somebody who has abused substances for the last 15 years of my life and I have nothing to show for it. I swear to God that there are so many times somebody really wants to stop and quit and get clean. Roho inataka, akili inataka, lakini mwili inakuwa weak. Show them love, msichoke kuwaombea mazee. Kama ni mahali unaweza msaidia, kama ni kiria hivi unaweza msaidia mazee, lakini usichoke na usikupenda kwao mazee. Take it from me, if God did it for me, kama ni mimi sahii Mabeta niko home on a Sunday sober na nimelipa rent na siwezi kosa mahali thao yenye haina kazi, ningetaka kwenda kupiga sherehe, ningeenda kupiga sherehe na hakuna mtu amenizuia. Mtu asikuambia ati huyo haezi change. Anybody can change given a chance. And change starts from within. Our people, they are fighting demons inside them. And me, I keep saying, those things that you're running away from, unaenda kuvuta bangi, unaenda kunywa pombe, hata even if it's going to take you 10 years, bado zitakungojea tu. You'll come deal with those traumas, you'll come deal with those circumstances, you'll come deal with, yani ikiwezekana jo, the hurrier the better jo. Sahi I'm still dealing with the things that I was running away from, but it only gets better with time, one day at a time. Anyway, subscribe, like, share, comment, M-Pesa. See you on the next video guys. Nawapenda na asanti sana for your support. God bless you.